Na kukaribisha katika sehemu ya tatu ya mafunzo ya Forex kupitia Forex Trading kwa lugha ya Kiswahili, ambapo huu ni mwendelezo wa mafunzo ambayo naendelea kuyatoa kupitia group la WhatsApp, lakini pia kupitia YouTube na my blog frado255.blogspot.com. Pia unaweza ukayapata na ukayasikiliza. Na leo tunaenda kuangalia umuhimu wa Forex, biashara ya Forex ukilinganisha na biashara zingine ambazo zinafanyika mtandaoni. Je, Forex ina faida gani ambazo pengine zitakushawishi wewe kujiunga na biashara hii ya Forex ambayo ina utajiri mkubwa zaidi duniani kuliko biashara yoyote, ambapo kwa siku moja ni zaidi ya dola trilioni 4 za Kimarekani zinakuwa zinazungushwa katika biashara hii ambayo hakuna benki ambayo pengine inataka ufahamu, kwa sababu mabenki mengi yanaitumia sana biashara hii kupiga pesa bila wewe kufahamu. Na naomba tu nianze direct faida namba moja ambayo inakufanya wewe uweze kuingia katika biashara hii. Namba moja ni biashara hii ya Forex haina commissions. Tukisema no commissions tunamaanisha kuwa ni biashara ambayo haina makato, especially katika unavyokuwa una withdraw au unavyokuwa unafanya trading. Kwa mfano ukiweka oda yako asubuhi na ukafunga jioni, haina makato biashara hii, especially kwa kuangalia pia aina ya brokers. Kwa hiyo pia unavyokuwa unafanya choice ya broker au dealer ambao unamfanya, lazima pia uangalie mabroker wengi pia hawana commissions. Na faida ya pili tunasema no middleman, kwamba unapokuwa unafanya biashara hii hakuna watu wa katikati ambao pengine wanaweza wakaintervene na kuiharibu biashara, kwamba setup inavyokuwa imesoma kwamba ni buy au unaenda kusell, that is bullish or bearish. Tutaenda kuona huko mbele terminology hizi, ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kaingilia katikati na kui diverge biashara hii. Lakini pia biashara hii umuhimu wa tatu tunasema no fixed lot size. Lot size tutaenda kuiona mbele kwenye terminology ambazo zinatumika sana katika forex, lakini kwa sasa tu nikwambie lot size ni kama SI unit, ni kama unit ya biashara. The more lot size inakuwa kubwa, the more unaweza ukapata faida kubwa zaidi au hasara kubwa zaidi. Na lot size zipo za aina kuu tatu, lakini pia kuna moja ya nne hiyo ambayo mabroka wengi hawaitumii. Kuna standard lot size, kuna micro, kuna mean lot size. Tukisema standard lot size tunamaanisha 1, na nitaenda kukufundisha vizuri zaidi huko mbele, lakini ni inamaanisha tu kwamba katika forex lot size inabadilika. It means pia inategemea na pesa yako ulionayo. Unaweza ukaweka lot size yoyote ile kuingiza pesa kubwa zaidi, au ukaweka lot size ndogo ili usipigwe, usiwe na loss kubwa. Lakini pia kitu cha nne, kuna low transaction cost. Low transaction cost au low spread tunamaanisha hii ni pesa ambayo unavyokuwa unaweka oda yako kwamba buy, ile oda huwa inaanzia pointi fulani hivi, na ili uweze kuingia katika upande wa faida au upande wa profit, ni kwamba lazima ile oda yako ipande katika pips fulani kabla hujaanza kuingiza faida. Na hii kitu inaitwa spread, tutaenda kuisoma pia katika terminology na utaelewa vizuri kabisa. Tunavyosema ina low transaction cost ni kwamba pale unapokuwa unaweka oda yako unakatwa pesa ndogo sana ambayo ni less than 0.1%, ambayo ni chini ya asilimia 0.1, na hili utalifahamu zaidi hapo mbele. Lakini pia faida ambayo naweza nikaongeza ni faida ya tano ambayo inasema kwamba soko la forex lipo kwa masaa 24, lipo katika masaa 24 ukitoa Jumamosi na Jumapili, lakini siku zingine zote soko hili linakuwa active. Na nitaenda kukufundisha ni siku gani ambazo unatakiwa kufanya forex na ni siku gani ambazo zinakuwa za hatari zaidi wewe kufanya biashara hii. Lakini sababu ya sita au faida ya sita inasema kwamba no one can corner the market, hakuna mtu ambaye anaweza akasababisha divergence of your order. Lakini faida nyingine ni high liquidity. High liquidity tukiwa na maana ya kwamba unaweza ukauza au ukanunua katika muda wowote ule ambao wewe unahitaji na katika volume yoyote ambapo soko litakuwa. So it is your option katika kufanya biashara hii. Lakini sababu au umuhimu wa mwisho kabisa ambao naweza nikakuwekea ni kwamba katika forex ina provide tools, ina provide news, lakini pia ina provide demo accounts ambazo zinaweza zikakufundisha wewe jinsi ya kutrade. Kwa mfano unapokuwa umechagua broker, almost mabroker wote ukianza na TemplaFX, eToro na wengine, Tickmill na wengine, wote wana demo accounts, kwamba unafungua demo account katika platform yao ambayo mara nyingi ni MetaTrader 4, na unaweza ukaanza kujifunza kwa kutumia pesa ambayo sio ya kweli, pesa ambayo unaikuta pale, na the more unacheza, baada ya kuwa na knowledge ya kufundishwa, basi unaweza ukaona ukachagua mwenyewe kwamba huyu broker mbona nikifanya hivi naona kama spread zake ni kubwa, transaction yake cost naona kama ni kubwa kuliko broker huyu, na hivyo unaweza ukachange broker. Lakini pia wanatoa news na charts analysis, kwamba wanakupa habari kwamba pengine pesa fulani muda fulani kuna kitu fulani kinatokea kinaweza kikapelekea pengine thamani yake kushuka. Lakini pia unapewa chart na analysis, unakuwa unatumiwa katika akaunti yako, katika email yako pia, na unaweza ukapata information. Hizo ni faida ambazo pengine forex inakuja kuwa biashara ambayo ni kubwa na ni biashara ambayo I think ina advantage kubwa zaidi kuliko biashara zingine za mtandaoni, na hii ndo sababu kubwa nakushauri kujiunga sasa hivi forex. Lakini pia nakukumbusha wewe kujiunga katika group langu la WhatsApp, na mwisho itakuwa ni mwisho wa mwezi huu, kuanzia tarehe 1 mwezi huu sitakuwa nachukua watu bure na sitafundisha bure. Nitafundisha bure tu kwa watu ambao watakuwa tayari wamejiunga katika group langu la WhatsApp katika namba 0754958520, na ukichelewa hapo it means sitafundisha bure. Itabidi utoe pesa ili uweze kugain knowledge, na we know knowledge is very expensive. Ukihitaji knowledge ni lazima ukubali. Lakini pia naendelea kushukuru watu ambao wamezidi kucomment, kunitafuta katika simu, na still natoa mafunzo haya bure katika group langu la WhatsApp na kukaribisha muda wote ile. Nakumbusha pia kusubscribe to my YouTube channel kwa ajili ya kupata taarifa zote za forex, lakini pia mikutano mikubwa ambayo itakuwa ikifanyika nitaweza kutoa taarifa hapa hapa, lakini pia kupitia katika group langu la WhatsApp. Lakini nawakumbusha tarehe 22 Disemba mwaka huu, tarehe 22 mwezi wa 12 kutakuwa na kikao ambapo TemplaFx itakuwa inafungua rasmi ofisi zake hapa Bongo, na utafanyika mkutano huo katika Zikiwe Street, floor namba 6, na taarifa zaidi utaendelea kuzipata kupitia group langu, lakini pia my YouTube channel, bila kusahau frado255.blogspot.com.